Naitwa Joas Dioniz. Leo naelekeza namna ya kubadilisha muda pamoja na tarehe ukiwa unatumia Microsoft Windows. Kwa chini kabisa kuna bar hii ambayo inaitwa task bar, ambapo mkono wako wa kulia pembeni kabisa kwenye kona kuna sehemu ya time and date. Utasogeza mouse yako mpaka hapo, alafu uta left click, itatokea box ambayo itakuonyesha saa pamoja na tarehe. Uta left click sehemu ya change time and date, itatokea box yako ambayo utaenda kwenye sehemu imeandikwa change date and time, then uta left click, itatokea kalenda yako pamoja na saa yako. Sasa ukiwa hapa unaweza ukabadili muda kwa chini hapa utaandika, kwa mfano kama ni saa 6 utaandika na dakika hizo. Pia kwenye kalenda utakuja utachagua hapa ni mwaka gani, mwezi gani. Kwa mfano hapa ni mwezi Desemba. So, ukirudi na mshale wa kurudi nyuma huu utaona zinavyorudi nyuma, lakini pia kuna mshale wa kwenda mbele mpaka kwenye mwezi ambao utataka kuweka. Sasa hivi tuko mwezi Desemba tarehe 15 na muda ni saa 5 na dakika 9. Kwa utasogea hapo, alafu ukimaliza na click OK, alafu una click OK na umemaliza. Asante kwa kuangalia video yangu, pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu.